Wajikwamue kiuchumi. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutufikisha leo hii hapa tukiwa na afya bora na njema kabisa. Karibuni sana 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 kwenye kongamano letu kabambe. Karibuni sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini vijana na kutupatia dhamana, nafasi na fursa mbalimbali za kuinua, kujenga na kuendeleza uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Kongamano hili linahusisha kilimo, biashara na ujasiriamali. Fursa hizi zimeletwa na wadau wetu ili kusaidia vijana kujiajiri. Tuna fursa za takriban vijana 600, lakini hii haimaanishi kuwa vijana wengine hawatapata ujuzi wala kupewa fursa. Hii nafasi adimu imeletwa kwenu na wadau ili waweze kuwakutanisha na kuwawezesha kupata fursa mbalimbali ambazo mtazichagua. Tumeandaa hili jambo letu la fursa ambalo litakuwa endelevu kila mwaka. Hii ni baada ya kuona kwamba vijana wengi wanapata changamoto kwenye kupata ajira. Kumbe kuna namna mbalimbali tunaweza kujipatia kipato. Fursa hizi zitasimamiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tutaenda kwa phase. Tunaanza mwaka huu na phase 1 ambayo tutaifuatilia, halafu mwakani tutaendelea na phase 2. Niwaombe sana sana vijana tuzingatie uaminifu, maana tutatoa mikopo, tutatoa grants, tutatoa na maeneo kwa ajili ya kilimo na biashara. Hivyo basi, uaminifu wako ndio utakaowezesha kusonga mbele na kupata nafasi, ili pia kumpa nafasi mwingine aweze kuwezeshwa. Niwasihi sana tujitahidi kuondoa woga, tuongeze uthubutu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi mengi tafadhali.
Vijana bado sijawasikia.
Vijana, vijana, hamjasikika kwa Madam Dasi. Makofi tafadhali.
Bado sijawasikia. Sasa
Yaani mnapewa mikopo, mnapewa grants, hela ambazo hutakiwi kuzirudisha, unatakiwa tu uonyeshe ni kitu gani umefanyia. Mnapewa maeneo ya mashamba. Hebu pigeni makofi jamani.